Msikilizaji, tunamshukuru Mungu kwa Jumanne nyingine ambayo Mungu ametupa, na tuendelee kumsifu na kumtukuza na kumwinua. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya Jumanne ingine mpya ambayo umetupa, na msikilizaji mahali alipo, E Bwana, mbariki kupitia kwa neno lako, na wewe peke yako ndio utainuliwa na kurudishiwa sifa. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Kwa neno letu la leo ni kuvaa silaha za Mungu, na tusome Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kupingana hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa dirii ya haki kifuani, kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya imani. Zaidi ya yote mkitao ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto wa yule mwovu. Tena ipokeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, kwa silaha zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Pia kwa ajili yangu nipewe usemi kwa kufumbuliwa kinywa changu, ili nihubiri kwa ile siri ya ujasiri. Tukienda kitabu cha Wakorintho 9 mstari wa 25, na kila ashindaye katika mchezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye; napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa. Mathayo Mtakatifu 16 mstari wa 17 hadi wa 18. Yesu akawaambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kitabu cha Yohana Mtakatifu 13:31 hadi 34. Basi huyo alipokwisha kutoka, Yesu alisema, sasa ametukuzwa Mwana wa Adamu, naye Mungu amemtukuza ndani yake. Mungu naye amemtukuza ndani ya nafsi yake, naye amtukuza mara. Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, mtanitafuta, na kama vile ninavyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako nanyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia nyinyi. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda nyinyi, nanyi mpendane hivyo hivyo. Jina la Bwana litukuzwe. Msikilizaji, tumesoma maandiko. Mambo haya ama jambo hili la kuvaa silaha haliwezekani kwa nguvu ya mwili, na haliwezekani pia, huwezi kuvaa silaha za Mungu kama pia hujaokoka. Silaha za Mungu, wakati Mungu anapozungumza mambo ya kuvaa silaha, anahusika sana na mtu ambaye ameokoka. Kwa hivyo mahali ulipo unayenisikiliza, huu wokovu tunapeana bure, manake tumeendelea kupewa bure na tumeendelea kutoa bure. Ufungue moyo wako, mambo haya yatafunuliwa kwako ukiwa umeungana na jeshi hili la mbinguni. Hivyo msikilizaji, mahali ulipo wewe ambaye hujaokoka, omba nami ombi hili. Bwana Yesu, naja mikononi mwako, mimi ni mwenye dhambi, futa majina yangu kwa vitabu vya wenye dhambi na ukaandike upya majina yangu kwa kitabu cha uzima. Na Mungu akubariki kwa kukubaliana na Yesu Kristo, na atakuvisha silaha. Dunia hii, wakati sisi tunapoishi katika huu wakati wa mwisho, mambo yameongezeka ya kushinda akili ya mwanadamu, na Mungu peke yake ndo atakuwa rafiki yako, ndo atakuwa msaada wako, ndo atakuwa mtetezi wako, na hawezi kukutetea kama isipokuwa uvae silaha. Unaona, Paulo akawa anazungumza juu ya kukimbia mbio, na akasema wakati watu dunia wanapokimbia mbio, mbio zao wanakimbia ili wakaweze kupewa taji, na ile taji ni taji ya iharibikayo. Lakini wakati unapokimbia kwa vita vya kiroho ama kwa mbio za kimungu, haya ni mambo yasiyoharibika. Manake baada ya dunia hii kuna kuishi tena, manake kuna uzima. Ndipo sababu tunaendelea kungoja wakati wowote tarumbeta ikipigwa, tunaenda huko mapumzikoni. Kwa hivyo, lakini tukiishi hapa duniani tunahitaji silaha. Unaona, huyu mkimbiaji alikuwa anazungumziwa na Paulo, ni kwamba unakuta wakimbiaji kazi yao ni kufanya mazoezi wakati wote, ili wakati ule mashindano yametokea akaweze kushinda. Na kitabu cha Waefeso ambacho kimeandikwa na Paulo, Paulo alikuwa anazungumzia Waefeso akiwaelezea, yani wakivaa silaha, na silaha hizi si silaha za kupigana katika ulimwengu wa macho ya nje, ni silaha za kupigana katika ulimwengu wa roho. Wakivaa hizi silaha hatimaye wataweza kushinda na hatimaye watasimama. Kwa hivyo hii kusimama, huwezi kushinda na usimame ukiwa hujaomba, mpaka ujifundishe kuungana na Mungu kwa maombi. Umuombe Mungu ili akaweze kuvisha silaha za kusoma neno lake. Umuombe Mungu ili akaweze kukuvisha silaha za kuimba nyimbo zake. Umuombe Mungu ili akaweze kukuvisha silaha za kudumu katika hilo neno na ukiwa umesimama. Umuombe Mungu usipigane kwa damu na nyama. Maanake ukipigana na damu na mwili katika hizi vita utaweza kushinda. Lakini silaha zetu tunazipokea kutoka juu mbinguni na kwa kupiga magoti. Ndipo msikilizaji, mahali ulipo pamoja nami, tunahitaji silaha katika hizi nyakati za mwisho. Vile mambo yanajibadilisha na yakijigeuza na yakipanda kiwango na kuzuiliwa kwa kila jinsi, neno hili lisienee. Lakini ni wakati wetu kujua ya kwamba Kristo mpaka tumtangaze, Kristo mpaka ainuliwe, na hatuwezi kumwinua na hatuwezi kumtangaza bila silaha. Silaha za Mungu ndizo zinazohitajika katika maisha yetu. Wakati tumevaa silaha, basi tutaelewa vita tunavyopigana si vya damu na nyama, bali ni vita vya kiroho. Unataka kuwa na upendo sawa na neno la Mungu lile tumesoma kwa kitabu cha Yohana. Huwezi kumpenda jirani yako, huwezi kumpenda ndugu yako pasipo kuvaa silaha za Mungu. Kumekuwa na matengano kiwango kikubwa, hata shetani ameingilia, hata mkono peke yake huwezi kuupata mkono wa ndugu yako, kwa sababu huo ni mpango wa shetani kuleta matengano kabisa, ili kusiwe na umoja na ili kusiwe na nguvu. Na vile tunaelewa katika dunia wanasema matengano ni udhaifu, lakini wakati mmekuwa pamoja, ukweli ni nguvu. Nguvu, kwa sababu neno la Mungu pia linaendelea kututia nguvu, likisema mmoja akifukuza mapepo ako na uwezo wa kufukuza 10,000. Kwa hivyo mkiendelea kuwa pamoja, nguvu ya Mungu itaendelea kuongezeka na vita vitaendelea kushindwa. Kwa hivyo siku ya leo, msikilizaji, mahali ulipo, kwa lolote lile unalopitia, ikiwa ni ugonjwa, ikiwa ni vita vya aina gani, nyumba haina amani, ni vita vya kikazi, una leo ujue silaha ndio zinazohitajika. Ukivaa hizo silaha, afya yako itakuwa salama. Ukivaa hiyo silaha, Amani itakuja. Ukivaa hiyo silaha, utamwomba Mungu kwa ajili ya mahitaji yako, na Mungu ataweza kuingilia, na utaweza kupata ushindi, na utaweza kupata kuendelea, na utaweza kushinda mambo ya dunia hii, dunia ambayo imejaa vita tele, lakini utakuta uko na amani. Na hivi sasa tukaombe, tumwombe Mungu akaweze kutuvisha silaha. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumetambua ukweli. Vita vyetu si kupiga ngumi bure, bali vita vyetu ni vita ambavyo vinahitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ushuke kwetu, na mahali msikilizaji alipo akaweze kuvaa silaha za kushinda magonjwa, za kushinda vita vya kifamilia, za kushinda vita vya biashara. Bwana Yesu, tuvishe silaha, tuvishe silaha, tuvishe silaha, tuvishe silaha za kushinda, tuvishe silaha za kushinda vita, tuvishe silaha za kushinda magonjwa ya kila hali. E Jehova Jire, neno lako linasema ya kwamba nyakati za mwisho magonjwa yatakuja hata ambaye hayana majina. Kwa hivyo sasa ni mwanzo tu, manake magonjwa yako na majina, lakini yatafikia mahali hata majina hayatakuweko. Tuvishe silaha ya kushinda kila hali za dunia, hata magonjwa hayana majina, katika jina la Yesu Kristo. Tuvishe silaha za kushinda vita vya biashara katika jina la Yesu Kristo. Tuvishe silaha za kushinda vita vya kikazi katika jina la Yesu Kristo. Tuvishe silaha za kushinda, haleluya, hali ya ukosefu. Manake wewe Bwana ukaenda msalabani ukafanywa kuwa tajiri, ili maskini akafanyike kuwa tajiri. Bwana Yesu, ni asante. Tuvishe silaha za kupokea utajiri, tuvishe silaha, tuvishe silaha za kupenda jirani, tuvishe silaha za kupenda maadui, tuvishe silaha za kushinda dunia. Yesu, tuvishe silaha. Jehova, tuvishe silaha, tuvishe silaha mwana wa Mungu, tuvishe silaha Jehova Jire, tuvishe silaha za kumshinda mpinga Kristo katika jina la Yesu. Tuvishe silaha, tuvishe silaha Jehova. Jehova, tuvishe silaha zako, tuvishe silaha mwana wa Mungu katika jina la Yesu, tukashinde kila aina majaribio katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Tuvishe silaha za kuamini, za kuamini neno lako ni kweli, naamini. Yesu, tuvishe silaha za kuamini, tuongezee imani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, tuvishe silaha, manake vita si vyetu, na ukatupiganie katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tuvishe silaha, tuvishe silaha za kwenda pamoja na wale wanaoenda polepole katika jina la Yesu. Tuvishe silaha za kuona mbali kupitia Roho yako Mtakatifu, maanake hatuwezi. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, maanake umetuvisha silaha hata za kuingia maeneo ambayo hawezekani na kulihubiri neno lako. Unaweza Bwana, unatenda Jehova, unajidhihirisha. Jeshi la ulinzi mahali msikilizaji alipo, jeshi la ulinzi lishuke mpaka tutakapoonana Jumanne ijayo. Asante Mwokozi kwa uwezo wako na kwa nguvu zako na kwa utetezi wako Rabii, umetenda makuu, umetenda makuu Baba, umetenda makuu, umejidhihirisha, umeonekana, umetawala na tunakusifu. Namba yetu ya simu ni 0705 75 1439. Mungu akakubariki mpaka tutakapoonana tena. Amen.